Soko linavyozidi kukua katika Tanzania na hasa haya mazao ya kilimo, bidhaa ambazo zinatokana na mazao ya kilimo, ni fursa sasa kwa makampuni makubwa kuja kuwekeza katika nchi yetu. Sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba soko linapatikana katika bidhaa, na tunapokaa kufanya mipango yetu ya mwaka mmoja, miaka 5, miaka 10, tunaangalia sasa dira na mwelekeo wa mazao yetu na namna gani makampuni mengine yanaweza kuja kuwekeza katika nchi yetu. Kwa hiyo ilipo kwenye mipango ya kila wakati na kila muda, tunavokaa kila wakati tunaongea ni namna gani tunaweza tukafanya uzalishaji huu huu hapa Tanzania kwa viwango hivi vya kimataifa. Wakulima kwanza, tuna namna ya kuweka mazao yetu vizuri. Sisi mara nyingi hatulimi kwa ubora unaotakiwa kimataifa. Ukiangalia ardhi yetu hatupimi sawasawa kujua kwamba inafaa kwa kilimo gani, na hata matunda yetu uzalishaji wake haukui unavyotakiwa. Namna ya uvunaji, namna ya kuhifadhi, kuna mambo mengi ambayo wakulima wanahitaji kujifunza sana, na hapa labda kwa jamii nzima na serikali kwa ujumla wake kutoa na kuelekeza namna gani kilimo bora kifanyike ili tuweze kupata mazao mazuri yenye ubora na kisha wenye kuja kuwekeza waweze kupata nafasi ya kuja kuwekeza.